Na kwa watazamaji wetu wa KTN Home, ungana nasi kwenye KTN News kwa taarifa zaidi. Timu ya vishalle ya Stima imerejea nchini kutoka Cape Town, Afrika Kusini, ilikoshiriki shindano la vishalle. Wachezaji wa Kenya Samuel Gatura na Susan Kirunguru waliibuka washindi kwenye vitengo vyao baada ya kuwabwaga mabingwa wa Afrika walioshindana nao. Wachezaji hao wameiomba serikali na mashirika ya kibinafsi kuupiga jeki mchezo huo ili kuimarisha viwango.
Tunatarajia ya kwamba tutaweza kuperform vile tumeperform, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ametupatia ushindi na tukapatana na wale wachezaji ambao ni professionals, na kwa uhakika tukaonyesha ya kwamba mchezo yetu pia hapa nchini Kenya iko juu.
Tulipambana na wachezaji ambao wamebobea zaidi kuliko sisi, wachezaji ambao wanacheza mchezo ya kulipwa na ambao wako na majina tajika duniani, lakini ya Mungu ni mengi, tuliweza kuwalaza na tukaipuka tukiwa washindi.
Tuliweza kupata ushindi both men and women, na hakika haikuwa rahisi sababu walikuwa wanakutana na mabingwa wa dunia, na kwa ukweli walijikakamua na wakapata ushindi. Na pia tunaomba pia kampuni zingine ziige mfano wa Kenya Power, yeah, wa kusupport the wachezaji. Yes, at least ndio tuweze, sababu kwa ukweli tumeona we can conquer the world because we are playing with giants and we failed them. So it's nothing big. At least once we are supported like them, we are good to go.
Pongezi kwao. Kylian Mbappe alifunga mabao mawili na kusaidia timu ya PSG kufuzu robo fainali ya kombe la mabingwa barani Ulaya. Klabu hiyo ya Ufaransa.